Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh. Namshukuru Mungu pale ametoa na pale amefikisha. Siku ingine tuko hapa na tuko Syokimau. Nimepigiwa simu na daktari na Mary pia amenipigia. Nimechelewa kidogo sababu pia Farha alitoka Mombasa tena akarudi Nairobi. Reason nilikuwa nisha msort but akaniambia akapigiwa simu na Mary. Mary akamwambia anataka pia yeye akuje aone pahali anaishi. So guys, tunatoka hapa tunaenda mpaka kwa nyumba sababu I think wako kwa nyumba tayari na I think tutawaletea mengi zaidi. So guys, stay tuned, wacha tuone venye mambo itakuwa. Fuata mimi. Tushafika, I think tunaenda moja kwa moja mpaka ni hata tushafika. So director, wacha tuone venye mambo itakuwa. Alikuwa ameniambia ni 10th floor. 10th floor. Tuko Syokimau jamani. Ilikuwa aya basi hapa. Hebu kuja director jamani. Yeye aliniambia ni jamani, tunapotea jamani, na shida huku hakuna network. Okay. I think iko hii side ingine guys. Already daktari na nini msichana wetu wako huko na pia Farha jana nilimchukua airport, I think pia ako huko. But I think wamekuja leo. Ah, izia. Angalia hiyo nini ni kare. Wewe, sina code. Ala, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko aje? Director karibu. Wacha nikuwekee mic basi. Uko aje lakini?
Niko poa. Karibuni sana.
Wow, finally, finally, finally. Director funga mlango jameni. Huku Farha naona ako hapa, daktari naona ako hapa. Habari yako daktari? Farha, habari yako? Wewe mzuri. Mombasa kuna nini? Dunge?
Karibuni, jihisi mko nyumbani.
Asante.
Mi hata naketi hapa. So mi mmenipigia simu na mkaniambia ni make sure nimekuja, na sababu tulikuwa tumeanza hii safari pamoja. I think ilikuwa best pia alikuja. Daktari, umefika hapa saa ngapi jamani?
Ndio.
Umefika mbele yangu.
Ni kweli leo nimekutangulia na kwa sababu nilikuwa nishaongea na mwanangu nikamwelekeza nitafika mapema. Nilikuwa na shughuli huu upande, ndio maana nilikutangulia. Zaidi ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Pia nikapatana na Farha hapa, nikapata kumbe kilikuwa kikao kikubwa, na pia Mary akaniambia ya kwamba mmo njiani, na nikasema ni asante.
Hawa washakuwa mabest.
Naona, naona.
Farha, before tuendelee, Farha, ulipata pesa yako? Hebu acha tukuwekee mic. Unajua daktari, unajua after umefanya mambo yako tuka jamaa akarudisha pesa, nilipanga Farha nikamtumia pesa zake. Farha,
Nzuri.
Naam.
ulipata pesa yako?
Ndio, nashukuru.
Ilikuwa ngapi? Ndio tusianze watu wasianze kufikiria nilikula pesa yako.
Zilikuwa zote. Yeah.
So guys, nilitumia Farha 300K yenye alikuwa amenunua mtoto na hiyo ndio pesa yenye alikuwa anataka.
Yes.
Yeye alikuwa anataka ni matumizi pesa zingine za huko nini, alikuwa nimeshampromise nikamwambia lazima pesa yako utaipata.
Yes.
Na yeye venye nilimtumia sijui aliongea na huyu after, sababu pia huyu alikuwa ameambiwa nyumba atapata within 24 hours. Sisi ndio hao tukaku nini sijui venye aliongea, mimi alinipigia akiniambia ako airport. Mimi nikaenda nikamchukua na sababu ya mashughuli mingi. Akaniambia saa hii usijali, saa hii niko sorted. So mara ya mwisho niliwacha akiwa na huyu. Kutoka hapo sijui venye kulienda, but uzuri time yenye wamenipigia nimeona wacha ni rush nifike hapa nikuje niwaletee, ndio hao. So mwenye alikuwa anauliza Farha sijui nini nini, Farha ndio Farha waambie venye mambo imekuwa so far.
Nashukuru. Asanteni kwa kunipokea. And I'm so happy to be back.
Yeah.
Yeah, nimekuwa Mombasa for Nimekaa sana? Sijakaa.
Sasa unajua huko ni kwenu sasa.
Tangu nitoke Nairobi. And I'm so happy venye mambo imeenda. Daktari, thank you so much.
Karibu mwanangu.
Sijui ninawashukuru nyinyi wote kwa kazi yenye mmefanya mpaka I'm so happy for you Ndunge.
Mm.
Kwa kazi, kwa kurudishiwa vitu zako kwa kazi ya daktari through mkono wa daktari.
Mhm. Yeah.
Yeah, I'm so happy saizi mambo iko sawa, si kama last time kulikuwa na mambo mengi. Saizi at least naona uko happy.
Very happy.
Kila kitu iko back.
Ndio maana nimekupigia nikasema lazima ukuje ushuhudie kila kitu.
Na mimi ndo mimi
Alafu hata ujue juu sasa hii ndio nitaifanya makao yangu.
It's a very beautiful place.
So before muendelee, mtoto wako wapi?
Mtoto alienda kusalimia, sasa unajua amefunga shule.
Wah, watoto washafunga. So watoto wakifunga ndio inakuanga
Alishamsafirisha.
Eh, mm,
kiburi, najielewa kwa huko, hapa unajua alikuwa amezoea mambo na Mombasani, so lazima saa hii akuwe mtu wa hapa na pale aende kusalimia ma best.
mm.
Haidhuru, Farha umetuletea mandazi.
Madafu lazima.
Hata mimi kitu naweza kuambia venye ulifanya kitu fiti. Sababu I think time yenye tulikuwa ni alituhost pia kwake, na saa hii I think daktari ashafanya mambo yake, tayari ushapata nyumba yako.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
So I think alifanya kitu mkiwa wawili mmefanya, I think mkiendelea hivyo mnaweza enda hiyo urafiki, hiyo urafiki I think inaweza enda mbali.
Mi hata hapa I feel ni kama ni kwake, akitaka kukuja anytime mbali sana.
Inshallah.
Eh.
So daktari, wewe ndio ulikuwa sana sana wewe, sababu mimi nilikuwa nimekuambia saa hii deal na msichana wako na nini, na sasa tayari sababu wote wako hapo wawili, I think sasa wewe ndio utatuambia cha kufanya, sababu naona tayari mshafika kwa nyumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
By the way, mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, sikuwa nimekuja, but I think waliongea na daktari wakakuja hapa before me, so ningekuwaletea video mwanzo mwanzo, lakini mi nikachelewa sababu ya shughuli, but na thank daktari sababu tayari ashafika ground akaonyesha msichana wake pahali nyumba iko yenye jamaa wetu Omar hapo anataka kupeana. So mi sitaki kuongea mengi, mseme niko na mengi. Tayari Omari zawadi ashapewa mingi sana. Ukiona imefika to extent mpaka ashatuma pesa ya huyu madam, haikuwa rahisi. Alinipea cash, nikaenda nikawekea madam nikamtumia. So daktari, I think wewe ndio utatuelekeza sasa what next.
Ndio. Asante. Pia tena na tena nawashukuru wote, na zaidi shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na pia wanaelekeza ya watu wa kwamba ukaribu sio lazima iwe blood kati ya Farha na Mary. Hii ni familia sasa.
Yeah.
Nataka naomba muwe na muwiano ama muwe na uhusiano ambao unaweza leta manufaa ya kesho. Isiwe haya yote yanatendeka sababu ya sisi tuliye hapa. Unanipata Mary?
Ndio.
Isiwe baada ya kupokea yote ambayo ulikuwa unadhaminia ama yote ambayo ulikuwa unahitaji, kwa sasa umeleta utengano katikati yako na Farha. Na pia kwako Farha, naelewa ya kwamba nyinyi ni watu wawili tofauti sana, upande wa dini, upande wa mambo jinsi mnavyoyafanya, lakini naomba muwe na udugu.
Ndio.
Naomba mkae kama ndugu na ndugu, mkae kama dada na dada, ambaye kwa njia moja anaweza saidia huyu, kwa njia ingine anaweza saidia huyu. Hivyo huu ushirikiano usije ukaishia wapi? Ukaishia hapa. Sababu gani? Wakati Mary uko sawa, uko na familia yako, uko na mtoto, uko sawa. Kumbuka, isingekuwa ni Farha, tungekuwa tunaongelea mambo mengine kuhusiana yule mtoto wako.
Yeah.
Na pia kwa Farha isingekuwa Mary, sasa hivi hatuelewi ni yepi angekuwa yanawatawalia. Ni sawa sawa.
Ndio.
Hivyo hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza la kumuhimiza zaidi na zaidi. Jambo la pili ni kwa jumba, nitaisema sio nyumba haswa, ili ni jumba ambalo yes, it was worth it. Hata wakati Omar alikuwa anakatalia, alikuwa anajua anakatalia nini, kwa sababu kupata building kama hii na kupata vitu kama hizi hakika si rahisi.
Ndio. Si rahisi.
Imegharimu Na wakati alikuwa mamake walikuwa analia, naelewa vizuri, naelewa vizuri. It is very well decorated, kila kitu kiko sawa, ni jumba kubwa. Sijui kama pia utatuelekeza ndani, wengine mimi mwenyewe nishaiona, lakini ni jumba ambalo hakika Omar kwa njia nyingine alikuwa na right ya kusema ni nyumba yake, sababu mandhara ama the environment yake iko salama sana. Hivyo zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hadi hapa. Haijawa rahisi, imegharimu tu uwezo wa Mwenyezi Mungu, sababu masafara ama masafra ambayo Omar na mamake waliotupeleka si rahisi, lakini mwishowe hakuna siku hata moja shetani atawaishinda Mwenyezi Mungu nguvu. Hakuna siku moja, na ndio maana washa surrender na kila kitu wakatupea. Hivyo Mary, nashukuru Mwenyezi Mungu, hili ni jumba lako kwa sasa, ni jumba lako ambapo utakuwa unaishi wewe na familia yako ama mtoto wako, na pia usikumbuke, usisahau baba nyumbani, sababu baba kwa sasa hivi ndiye aliyekushikilia.
Ndio.
Ni jumba zuri, it's a good environment ambapo unaenda unafanya kazi pale, unarudi hapa, unarudi mahali unajua hakika ni pesa yako ambayo uliitolea. Hakika hakuna mtu mwingine atawahi kuja kuniingililia akisema ya kwamba hili nyumba ni yake, ama kwa njia nyingine akisema natoa rent kulipia. Unanipata?
Ndio.
Hivyo pia ni shukrani kwako kwa bidii zako, sababu isingekuwa ni bidii zako pia hili jumba haungelipata. Na pia nitasema ya kwamba wakati ulikuwa pale, ingawa hiyo pesa kwa njia nyingine mingi ni ile ilitumika kwa njia zisivyofaa, nitasema hakika huyu kijana Omar, kama angekuwa mtu anayejielewa, ni mtu mngekuwa mbali na yeye. Kama alikuwa na mafikra ama mawazo ya kununua nyumba kama hili na kusema ya kwamba hii ni langu, ingawa kwa upande wake alikuwa anafikiri ya kwamba ni yeye ameimiliki na hakuna mtu mwingine. Hivyo asante kwa bidii zako, asante kwa chochote ambacho ulichokifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Yes. Hivyo.
Hakika nina shukrani sana kwa sababu ingekuwa sio nyinyi kunishika mkono, ningekuwa sina kwangu kwenye naita kwangu.
Ndio. Yes. Naelewa.
Lakini kwa sababu mlikuwa na moyo mmoja mkanishika mkono.
Ndio.
Mpaka sahii hata nikienda tena kufanya kazi nitakuwa najua nina kwangu ambaye nimemiliki mimi.
Yes. Ndio.
So yangu ni kushukuru hasa wewe daktari, kwa sababu sijui hata nikushukuru vipi, lakini najua Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Asante, asante.
So yangu ni kushukuru sana. Nyumba ni hii niko nayo, ni yangu. Sahii hakuna mtu anaweza ingia ati anisumbue ama aniambie nini. Hapana, niko na documents zake. Nyumba ni yangu.
Ndio.
Hapa ndo nitakuwa naishi mimi na mtoto wangu.
Yes. Ndio, ni nyumba nzuri.
Farha pia nimemkaribisha hapa, hata anaweza kuja akae wiki mbili, miezi, miaka akae.
Ndio.
Asante.
Hata mimi nikitaka tuende vacation Mombasa, tunaenda tunakaa. So uhusiano hauishii hapa,
Karibu.
Ndio.
tutakuwa tunahusiana katika kila jambo ili tumlee huyu mtoto katika njia inayofaa.
Ndio.
Kweli.
Asante. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na kusema hakika ametenda, na kusema hakika hakuna mwingine aliye kama yeye.
Ndio.
Zaidi ya hayo, nakumbuka mtoto anaendelea kivipi, even though umesema ya kwamba watoto washafunga shule, ameweza kusafiri, anaendelea kivipi? Na pia akiwa katika hii environment anajihisi vipi, ingawa hayuko hapa hajisemei.
Mtoto anaendelea vizuri. Mtoto anaendelea vizuri, ako sawa, haumwi na popote, masomo ako sawa, amefanya final exam, ameperform vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
So yeye nimesema juu amefunga shule, acha aende asalimie. So anaendelea vizuri mtoto, sina any complain yoyote, anaendelea vizuri.
Namshukuru.